Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwenda vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Maseneta sasa wanamtaka Rais William Ruto kutilia mkazo mazungumzo na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ili kushughulikia changamoto zinazowakumba madereva katika mpaka wa Malaba ambazo zimekuwa zikichelewesha shughuli za ukaguzi na uondoaji wa mizigo. Maseneta wanasema madereva hulazimika kusubiri hadi kwa kipindi cha wiki moja kabla ya kuruhusiwa kuvuka mpakani. Wakizungumza mjini Busia, maseneta hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya biashara Seneta wa Kwale Issa Juma walisema changamoto zinazowakabili madereva hao zinahitaji kushughulikiwa kwa dharura. Imeibuka pia suala hilo linachangiwa na mizigo mingi kupitishwa na Tanzania zaidi kuliko Kenya.
Kubwa sana kwetu sisi maseneta, kama hii komiti yetu ya biashara, utalii na viwanda ambayo tumeandamana siku ya leo. Tuko na maseneta wenzangu, Seneta Mandago, Seneta Thabita Mutinda, Seneta Omtatah, Seneta Mbugua na mimi mwenyewe Seneta Juma Boy ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii. Kuanzia safari ya leo Seneta mashinani tumeanza, kuna sehemu kwa nini kule kwenye historical Kakapel tumekwenda tukaona hiyo ni pahali pa muhimu sana ambapo inatakana serikali isaidie au county government iweze kusaidia kuboresha hapo pahali paweze kutengenezwa vizuri ili pawe pa mandhari nzuri sana. Imesikitisha sana kuona kwamba imeachwa hivi hivi, hakuna msaada wote umepeana kwa hiyo museum. Na kama sisi kamati ambapo inaingiana na kamati yetu katika biashara, tunataka hii kitu iangaliwe kwa haraka sana. Hata huyu seneta wa Mtata ambaye ni seneta wa hapa Busia, yeye ndio amesema kama twende tukaone hiyo maneno kule, na tumeona kuna project ambayo ilikuwa ijengwe ijamalizika, hiyo nyumba hapo imekaa karibu miaka 4 miaka 5. Ni kwa nini? Sisi kama maseneta ambao siku yetu ni siku ya mashinani tumekuja leo, tunasema ile project tulikwenda pale Kapeba ihakikishwe imalizwe kwa haraka. Na pili, tumekuja hapa katika border post ya Malaba, tumepeana fursa kubwa sana kwa washikadau, watu wa transport, watu wa shipping, watu wa nani wa KRA, watu wa malori. Tumesikia matatizo ambayo yamekuwa hapa kuhusu barabara mbaya, kuhusu mashini scanning na nini. Kwa hivyo sisi kama kamati ambayo tumekuja leo tumeweza kusikia maoni yao wananchi ambao wametueleza shida ni nini, na sisi kama kamati tumeweza kuchukua na tutaenda zetu Nairobi, tutakaa kama kamati tuweze kujua tutasaidiana namna gani. Najua kuna challenges nyingi sana haswa kwa watu wa malori ambao wako na magari yao. Wamesema kwamba challenges nyingi sana si kwetu sisi hapa, challenges nyingi sana iko upande ule, upande wa kule boda ya pili. Na sisi kama kamati ya biashara na utalii na viwanda tutakaa chini tena, hata kama kwenda kuzungumza na nani Prime Cabinet Secretary ambaye ndiye in charge wa mambo foreign affairs, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, akae chini na hawa counterpart wa Uganda waweze kurekebisha hii shida ni nini, imalizike mara moja, sio magari yakae hapa siku 10 si siku 5 kwa sababu ya shida zao ndogo ndogo huko Uganda. Kwa hivyo mimi nashukuru sana siku ya leo na maseneta ambao nimeandamana nao, nawashukuru sana kwa sababu wameacha kazi yao siku ya leo, tumekuwa nao pamoja hapa. Na pia ningepea fursa hii area senator ambaye ndiye yeye ndio anazungumza mawili matatu na senator yote ambaye atakazungumza. Asante.
Before you leave, Chairman, the issue of Kenha.
Yes, please. We were given the issue.
Na kwingineko ni kwamba wanafunzi wawili wa shule Emmanuel New Life Academy